ALEX NGEREZA, tukirejea hapo kwa mabingwa wa nchi Young Africans, Aziz Ki amemaliza na goli 21 na hat-trick 2. Umekuwa ni msimu bora kwa kiasi gani? Wakati wa nyuma kuna wakati alikuwa akizungumzwa kama mchezaji ambaye msimu wake wa kwanza haukuwa mzuri, na hata mashabiki wa Yanga pia walikuwa wanakiri hilo, Wanabeza.
Wanabeza.
Lakini amekuja coach Miguel Gamondi na amekuwa na msimu bora kabisa. Kipi ambacho alikibadilisha kwa Stephane Aziz Ki na kipi ambacho yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki alikichukua kama changamoto na amekuwa na msimu bora zaidi, tumemwona akiwa hivyo msimu huu?
Sio kwamba Gamondi kuna kitu amekiongeza kwa Azizi, ila system ya uchezaji ndio ambayo imemfanya Azizi kukaa kwenye system ambayo inamfanya yeye kuwa bora kama ambavyo alikuwa anafanya akiwa na ASEC Mimosas.
Naam.
Msimu uliopita Yanga ilikuwa na ufinyu ama ilikuwa na wachezaji wachache wenye ubora kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea Aziz Ki kufanya majukumu zaidi ya moja, kitu ambacho kilimfanya sasa kushindwa kuwa kwenye ubora ambao tumeona akiwa nao kwa msimu huu, kwa sababu msimu uliopita ilitakiwa yeye atengeneze nafasi, lakini pia awe sehemu ya timu kukaba pale ambapo timu inapoteza mpira. Lakini msimu huu hafanyi hayo majukumu mawili. Msimu huu kazi yake ni kuichezesha timu kwenda kutoka katikati, kutoka kwenda mbele tu, sio kurudi tena kwenye kukaba. Maana kwenye kukaba kuna watu ambao wana jukumu la msingi la kuja kukaba. Yeye anabaki kwenye eneo moja la kuichezesha timu kwenda mbele, lakini pia na kutengeneza nafasi na kufunga magoli, kitu ambacho kimemsaidia kuwa bora zaidi. Ukumbuke msimu uliopita kwenye ile eneo la kiungo mshambuliaji lote kwenda mpaka kwa eneo kwa washambuliaji alikuwepo Tuisila Kisinda, Jesus Moloko. Ukiwatoa watu wawili ataingia Dennis Nkane, ataingia Faridi Musa. Unaona quality ya hawa watu. Ni wachezaji ambao walifika wakati wameshakuwa kwenye fomu ile nzuri, alafu wakastack pale pale, maanake hakuna kitu ambacho wanakiongeza kwenye timu. Tuisila Kisinda kukaba sio mzuri, ni mtu wa mbio. Jesus Moloko kukaba sio mzuri kwa kiasi hicho, maanake na yeye hawezi kuwa na impact kubwa kwenye eneo la mbele. The same hata ukimuingiza Dennis Nkane, hata muingiza Faridi Musa, na ikafika wakati hata mwalimu Nabi akamtoa Gamon, hata akamtoa Faridi kutoka kuwa winga na kumrejesha kuwa fullback wa kushoto kwa sababu alikuwa anahitaji zaidi nguvu kwenye timu. Lakini msimu huu tayari Azizi akiangalia kushoto kuna Pacome, akiangalia kulia kuna Max Nzengeli. Zote ni mashine za kazi, zinakaba, zinashambulia. Nyuma yake kabisa kuna Khalid Aucho, kuna Mudathiri Yahaya, manake hapati tena changamoto kwenye eneo la kukaba. Kuna watu ambao wanamkabia. Ina maana sasa hivi jukumu lake linakuwa ni moja tu, kutoka kwenye eneo lake la namba 10 kutimiza majukumu yake ya namba 10 kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia na kwenda kufunga magoli, kitu ambacho kimemfanya sasa kurudi kwenye ule ubora ambao alikuwa nao akiwa na klabu ya ASEC Mimosas wakati Yanga wanakuja kumsajili.
Magoli.
Kwa hiyo sio kwamba Gamondi amembadilisha Aziz Ki, ila ubora kikosi cha Young Africans huyo ndio ambao umemfanya Aziz kuwa kwenye kiwango bora. Maanake kila eneo la Young Africans limejitosheleza kuwa na mchezaji ambaye anastahili kuwepo kwenye ile eneo na kufanya majukumu yake kwa 100%, kitu ambacho kimemfanya Azizi naye kwenye eneo lake kufanya jukumu lake kwa 100%, ndo akaenda extra zaidi na kwenda kuongeza magoli ambayo kwa msimu yameonekana kupungua kwenye kikosi cha Young Africans.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.